Ya Young Africans ya Dar es Salaam waliosafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Port Harcourt katika jimbo la Rivers na kupoteza kama ambavyo walipoteza nyumbani kwa goli 1-0. Na kwa matokeo hayo Yanga sasa wameaga michuano hii. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo Hassan Bumbuli kuelezea baada ya mchezo huu ana kipi cha kueleza wana Yanga.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imekwisha na game kama ambavyo nyinyi mmeiona. Ilikuwa ni game ambayo tungeweza kuimaliza mapema sana, lakini uamuzi haukuwa upande wetu kabisa kabisa kabisa, especially kipindi cha kwanza ambapo tulipata nafasi kama tatu ambazo zilikuwa clear penalty, lakini ndio hivyo tena wenzetu. Lakini tunasema yaliyopita si ndwele, tumepoteza mchezo, tumetoka kwenye mashindano, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mashindano ambayo tunashiriki sasa. Mechi iliyoko mbele yetu ni dhidi ya watani na ni ngao ya jamii, tunakwenda kupambana. Lakini tumepata somo kubwa sana katika michezo kama hii, especially kwenye hili jambo la COVID-19. Wenzetu walikuja na ajenda, wachezaji watano wa kikosi cha kwanza waweke, wanne wa kikosi cha kwanza na mmoja ambaye aliingia sabu wawapige na COVID-19, lakini wameshindwa kuthibitisha kwamba wachezaji wetu wana COVID. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mbinu ya wao kututoa mchezoni, lakini ilikuwa ni mbinu ya kutaka labda kutudhoofisha kama kikosi. Lakini tunawashukuru wachezaji wetu wamepambana vizuri. Matokeo ndo hivyo, mpira wakati mwingine matokeo magumu sana. Tumepoteza, lakini tunakwenda kujipanga na mashabiki wetu wasiwe wanyonge kabisa, sababu timu tunayo, timu ni nzuri. Tunakwenda kujipanga kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mingine ambayo itakuwa iko mbele yetu kwa ajili ya kushiriki.
Kwa upande wa uongozi wa Yanga kutoka kwenye secretariat nimezungumza na Haji Mfikirwa. Yeye ana kipi cha kueleza wanachama, lakini mipango ya Yanga baada ya mchezo huu ni ipi?
Mechi imekwisha, manake ishakuwa historia. Sasa jambo la msingi ni tunakwenda vipi mbele. Mechi hizi tumecheza, naweza kusema takriban mechi tatu za kushindana. Tulianza kwenye wiki ya Mwananchi tukapata mechi mbili, hizi zimetuonyesha kitu. Sisi kama management tunaridhika kwamba ni tunakwenda vipi mbele. Mechi hizi tumecheza, naweza kusema takriban mechi tatu za kushindana. Tulianza kwenye wiki ya Mwananchi tukapata mechi mbili, hizi zimetuonyesha kitu. Sisi kama management tunaridhika kwamba tuna kikosi kizuri. Wote kama unavyofahamu ni timu mpya, inahitaji muunganiko, na kwa bahati mbaya ni mashindano haya yamekuja kabla hatujaanza kucheza ligi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari ambayo imetuathiri, lakini tunaondoka kifua mbele tukisema kwamba tumepambana kila kwa kadri tulivyoweza, hasa hususan mechi ya leo wachezaji wamejitoa kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa ni mechi nzuri kuliko Dar es Salaam. Hata wapinzani wetu pamoja kwamba walikuwa nyumbani, lakini walikuwa wakichukua tahadhari kubwa pamoja na kupoteza muda. Kwa hiyo sisi tunaondoka na hiyo positivity kwamba tuna wachezaji ambao wanaweza kupambana na kikosi kizuri. Tunarudi nyumbani sasa, mechi imeisha, tunaenda hotelini kujiandaa kurudi kwenda airport na kurudi nyumbani. Tukifika tunaendelea na maandalizi ya mchezo wa Ngao Jamii. Ni mchezo mkubwa pia kwetu, ni mkubwa sana tu kwa sababu ya historia ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipoishia. Naamini kwamba michezo hii imetupa mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo moja ya hasara tumetoka ndio, lakini faida yake ni kwamba imetupatia mchezo ambao labda tukipata kwenye pre-season. Watu wasisahau pia hatukuwa na pre-season nzuri kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa sisi kwetu baada ya hapo ni kujipanga zaidi. Ligi inaanza. Washabiki wameumia, hata sisi viongozi tumeumia, lakini wakati mwingine lazima upate machungu ili iweze kwenda mbele zaidi. Kwa la msingi ni kwamba tunakwendaje mbele as a group, kwa pamoja tunatengeneza timu na tuwape wachezaji wetu muda, tumpe mwalimu muda. Kama nilivyosema hizi mechi tatu kwa ujumla wake zimetupa mazoezi mazuri sana.
Hayo ndiyo maneno ya uongozi wa klabu ya Yanga na matokeo ndio hayo, sio rafiki kwa Yanga wakiondoshwa kwenye michuano hii, na sasa wanakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba. Kutoka hapa Port Harcourt, Rivers State, Nigeria, mimi ni Pascal Kabombe wa Azam Sports.